Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Unyevu unaweza kuwa adui mkubwa wa kompyuta, hasa kwa vifaa kama Dell 14 2 in 1. Katika mwongozo huu, tutaangazia jinsi ya kugundua matatizo yanayohusiana na unyevu na hatua za kurekebisha. Kwanza, ni muhimu kuchunguza dalili za uharibifu wa unyevu. Tafuta alama za maji kwenye skrini, kibodi au sehemu nyingine za ndani. Ikiwa unapata unyevu, hatua ya kwanza ni kuzima kifaa chako mara moja. Kutokana na hatari ya umeme, usijaribu kuwasha kifaa mpaka uhakikishe kuwa kimekauka kabisa. Baada ya kuzima, chukua hatua za haraka. Kwanza, futa betri ikiwa inawezekana. Hii itasaidia kuzuia mzunguko wa umeme usiohitajika. Kisha, tumia kitambaa safi na kisichoshonwa kuifuta sehemu za nje za kifaa. Usijaribu kufungua kifaa chako mwenyewe ikiwa hujui jinsi ya kufanya hivyo. Hata hivyo, kama unajua, unaweza kufungua kifaa na kuangalia sehemu za ndani kama vile motherboard na diski ngumu. Ikiwa unapata maji, hakikisha unakauka kwa kutumia hewa ya moto au mashine ya kukausha hewa. Wakati wa kufanya ukarabati, ni muhimu pia kufikiria kuhusu huduma za kitaalamu. Kuna kampuni nyingi zinazotoa huduma ya kuchukua vifaa nyumbani kwa ukarabati. Hakikisha unachagua kampuni inayojulikana na yenye sifa nzuri. Pia, angalia gharama za ukarabati kabla ya kuamua. Kumbuka kwamba bei zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya tatizo na sehemu zitakazohitajika. Mara nyingi, ukarabati wa unyevu unaweza kugharimu kati ya shilingi 5,000 hadi 20,000 kulingana na uharibifu. Baada ya ukarabati, ni muhimu kujaribu kifaa chako kwa muda kabla ya kuanza kukitumia tena. Hakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Usisahau pia kuchukua hatua za kuzuia katika siku zijazo kama vile kuweka kifaa mbali na maji na unyevu. Kumbuka, usalama wa kifaa chako unategemea jinsi unavyoshughulikia matatizo kama haya. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.